Katika dunia lugha zinazoongewa na watu wengi sana ziko 6,000. Lugha zinazoongewa na watu wengi duniani ziko 6,000. Kiswahili ni lugha ya 10 katika hizo lugha 6,000 za dunia. Kiswahili ni lugha ya pili inayoongelewa na watu wengi zaidi barani Afrika. Umoja wa Afrika, wataalamu wake wanasema kufika mwaka 2063 Kiswahili kitakuwa ndio lugha kuu ya mawasiliano katika bara la Afrika na itakuwa ndio kielelezo, kitambulisho au utambulisho wa mtu mweusi katika dunia. Vyuo vikuu vingi sana, nilikuwa natafuta idadi, nitaitoa baadaye takwimu, sasa hivi vinafundisha Kiswahili. Nchi nyingi zimeamua sasa kutumia Kiswahili. Kenya walishaanza kama Tanzania, ni muda mrefu. Wenzetu Uganda wanafundisha. Rwanda mmesikia wametoa tamko kabisa, Kiswahili sasa ni official language, lugha moja rasmi katika nchi ya Rwanda. Sudani wanasema wanafanya mchakato, Kiswahili lazima iwe lugha nayo mojawapo rasmi katika nchi hii. Kila nchi sasa hivi inaongelea Kiswahili. Swali ninalowaletea ndugu zangu leo, tukae pamoja, Watanzania tumeichukuaje hiyo fursa? Niwatolee mfano mdogo. Nilipokuwa Ujerumani, nilikuwa na rafiki yangu mmoja, sitamtaja kwa sababu ni mtu mkubwa sasa hivi wa nchi ya jirani. Alikuwa amekaa sana, nimekuta alikuwa amekaa zaidi ya miaka 10. Mimi alikuwa ananiambia anafanya utafiti wa anthropology ya mambo ya kale. Lakini nashangaa siku moja nimekaa na familia ya Kijerumani, nikasema hapana, yule pengine anafanya baadaye, lakini anafanya kazi hapa, yeye ndio mtaalamu wetu wa Kiswahili hapa Hamburg Ujerumani. Moyo wangu ulipasuka hapo hapo kwa mshtuko, kwa sababu jamaa namfahamu sana, tulikuwa tunakutana kila jioni, ana Kiswahili kibovu haijapata kutoka, lakini ndio mtaalamu. Hata siku hiyo jioni tulikuwa tunakwenda kukutana, wameandaa chakula, ananikaribisha mezani. Ndio sitasahau hiyo neno, karibu brother, tukule. Sema wanataka kunila, tukule. Ndio kula, hey, tukule chakula sasa tukule. Sasa huyo ni mtaalamu. Wale Wajerumani waliniambia kitu niona hivi. Wakasema wewe sio wa kwanza Mtanzania unayeshangaa huyu jamaa kuwa mtaalamu. Mko wengi mnashangaa. Sasa tunasema nyie mnaojua Kiswahili mnakuwa wapi tunapotangaza hizi nafasi? Sasa Dr. Mwakyembe, mimi hapa nitatangaza hasa baada ya miezi 6 tutatangaza hii nafasi. Watakuja Wakenya zaidi ya 10,000, hakuna Mtanzania hata mmoja. Tuna tatizo gani? Ndio nataka kulileta hapa mbele yenu kwamba leo hii kiongozi wetu wa nchi ameamua hili swala kulitolea uvivu. Kiswahili ni lugha yetu ya kwanza ya kiserikali. Wanakuja wageni, tunatoa hotuba kwa Kiswahili. Sasa sisi tumepewa fursa ya kusoma, kupewa nafasi, maafisa utamaduni, kurugenzi zetu, Baraza la Kiswahili la Taifa, tunafanya nini sasa kutumia hiyo fursa? Fursa ikoje? Moja, tumefanya bold decision, ni uamuzi mzito, tunaongea Kiswahili. Sasa anakuja rais wa China, anakuja waziri mkuu wa China au wa India, anayetafsiri naye bado tumekwama. Atakuwa Mchina, anatoa Kiswahili tunachoongea sisi, anamkalimania Mchina mwenzie, na Kichina kiongewa yeye ndio anatafsiri, anaongea kwa Kiswahili. Sisi tuko wapi kupata idadi ya kutosha ya vijana wetu wakalimani?
Tunafanya nini? Tunasubiri Mungu atuletee. This is our problem. Tunajiandaa vipi kupata wakalimani?